Hi guys, Enemy of Crime hapa. So wacha niwaambie kuna new tactics imeingia kuibia watu pesa kwa M-Pesa. Like most of people wanafikiria ya kwamba uko na pesa kwa simu. Pesa chenye hakuna pesa kwa simu yako. It's just only message because kusave money kwa M-Pesa is just a software. So it's not real money. It's only a software. Uko na message kwa simu, hauna pesa kwa simu. So hao watu it might be ya kwamba either wenye wanafanya kwa Safaricom wanafanya deal nao mascammers, wamewapea software how to access your balance, wanajua ya kwamba uko na pesa ngapi kwa line yako. So hao watu wanafanya hivi. Kitambo walikuwa wakikutumia pesa wanakupigia oh, ya kwamba nimetuma pesa, wanakutumia fake message ya kwamba nimetuma pesa like this and this, lakini ukiangalia balance unapata hauna balance. So sahii wanakutumia the real money. Wanajua ya kwamba kama uko maybe for example uko na 20,000 kwa M-Pesa ama uko na 40,000 kwa M-Pesa, wamejua balance yako uko na pesa ngapi kwa M-Pesa. So these people are going to send you real money. Wanakutumia either hata 5,000 real one. The moment amekutumia 5,000 utapata message ya kwamba you have received 5,000 from so and so. Kitu cha kwanza itakuja kwa akili yako, utakuwa happy and you are going to unaenda kuangalia balance yako. Kuangalia balance yako unahitaji kuweka your real pin. The moment umeweka your real pin, huyu mtu tayari amelaunch kitu inaitwa withdrawal kwa line yako. Ukiweka tu pin yako kuangalia balance yako, yeye tayari ashatoa ile pesa ama asha withdraw ile pesa ulikuwa nazo kwa line yako. So unapata ya kwamba hauna anything. So message inakuja kwako ya kwamba your balance is 00 within that time umeangalia M-Pesa balance. So the only thing you need to do to avoid this, ukipata pesa kwa mtu yoyote, pesa ambayo hukuwa unatarajia, maybe let's sample you have received 3000, 1000, 2000 kwa mtu yoyote ambao uko na, yani umepata tu pesa, usiwahi angalia first, usiwahi angalia M-Pesa balance kuweka your real pin. First angalia M-Pesa balance but weka wrong pin. The moment umeweka wrong pin, it's like umecancel the withdrawal katika line yako, kwa sababu you will get a message from M-Pesa that sorry, you have entered a wrong pin. So umecancel the withdrawal pesa, the withdrawal kwa line yako, hawezi kupata pesa, ku withdraw pesa yako. So but ukiangalia M-Pesa balance using your real pin, my friend, hautakuwa unapata pesa. The only message utapata kwa simu ya kwamba your M-Pesa balance is 00. Hujui imetolewa aje because they are using a software ya kwamba wewe hutajua ya kwamba pesa imetolewa. So ukienda kwa Safaricom watakwambia pesa ulitoa, but hawatakwambia kwamba ilitolewa wapi. Unaona? So ukipata pesa yote kwa mtu yoyote mwenye huko unatarajia kwa line yako, hata kama uko ng'ambo, uko wapi, this thing is ni software. Hata kama uko ng'ambo, maybe you are using Safaricom line to save your money. Ukipata pesa kwa mtu yoyote mwenye huko unatarajia ama hujui imetoka wapi, first of all angalia balance but weka wrong pin. Weka wrong pin. Ukiweka wrong pin na kupata message kwa Safaricom that you have entered a wrong pin, which mean umecancel the withdrawal katika line yako. So huyu mtu the moment umeweka wrong pin, chenye ataenda kufanya ya kwamba either ata launch reversal katika ile pesa alikuwa amekutumia peke yake ndio tarudi hivyo tu. But ukiangalia your balance with your real pin, tayari jamaa atakuwa amefyeka pesa zako zote kwa M-Pesa. Because usione ya kwamba tuko na pesa kwa simu, hizo chenye uko nazo kwa simu is not, hakuna mapesa, it's just a software message chenye uko nazo kwa simu, sawa? So be very careful. Ukipata pesa mahali popote usikimbie kuangalia balance kuweka your real pin. The moment umeweka your real pin, huyu mtu amelaunch, akituma immediately akikutumia pesa amelaunch withdrawal katika line yako. Ukiweka tu M-Pesa pin, your real pin, umempatia go ahead ama access ya withdraw pesa zako zote kwa M-Pesa. So wewe utapata message kwa M-Pesa ya kwamba your balance is 00, hujui pesa imeenda wapi. Utakimbia kwa Safaricom ama kutoa kwa DCI kureport nini nini, watakwambia kwamba pesa ilitolewa na hao watu wametumia software, hutajua ya kwamba imetolewa wapi. So you need to be very careful with your M-Pesa, with your Safaricom line. These people hao wenye wanafanya kwa Safaricom wengine ni wakora and wana link information for scammer.
Wakuibie pesa zako. So be very careful with your money transfer, mobile money transfer. Anyway, thanks.